Kila mtu church. Kila watu wametengeneza nini? Wametengeneza nyumba, wakatengeneza nini? Wakatengeneza church, wakaunda nini ingine? Tulisema mama mzuri anafanya kitu mzuri, si ndio? Ni kidogo ama testing una kidogo. Testing ni nini? Hata mama akipika chakula nyumbani. Ana test kama ni tamu, si ndio? Ama kama imeiva, ama kama ifanya nini? Kwa hivyo tunataka tuone our girls wametupikia eggs. Our girls, utuambie ina test aje? Vibaya mbaya ama mzuri mzuri? Are we together? So I want you to sit where you are. Sit where you will bring us two spoons. Kuna kiti pale. Leila, where sit here? You distribute the eggs amongst us. Unapata kidogo. Haya, wewe anzia huko nyuma wakubwa wapate na huyu kwa wadogo. Endea. Ndio ni mzuri. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kidogo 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 kidogo, kila mtu apate. Faster, faster, move faster. Move faster. Hurry up. Pia kidogo kidogo mpaka huko. Cheki, hurry up. Upeane huko. Then, hello. Si tumetest. Tamu sana, si ndio? Tamu. Kwa hivyo nataka watu watakuwa wanakuja hapo unaniambia memory verse. Gani? Umeshika? Na ukikuja hapo unatoa sauti. Umeona? Kwa hivyo ukikuja hapo unatoa sauti. Haki mnaniangusha. Now, I want us to take 5 minutes for memory verse. 5 minutes for Tumeelewana? Ingekuwa ushafika,
Praise God once more. My name is Karen Atena and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 7 verse 7. It says, "Ask and it shall be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you."
ushasimama.
Praise God once more. My name is Meshach Galens and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Clap for him. Next person.
Praise God once more. My name is Joseph Craig and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of James chapter 4 verse 10, which says, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up." Amen.
Praise Lord. Praise Lord again. My name is Emmanuel Shisia, and my memory verse comes from the book of Romans chapter 6 verse 23. It says, "For the wages of sins is death, but the free gift of life is eternal God. But whoever lives, believes of God shall live in eternal Father." That's the word of God.
Kwani mpe mayai yangu. Come quickly.
Verse 16, it says, For God. John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Very good. Class.
Proverbs chapter 22 verse 6.
Watu sasa walilala. Train up. Train up. Alafu watu wamesema wanataka kukua kama wengine, wanataka kuwa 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 kama.
Nani? Eh? Clinton amenyamaza. Mwenye amenyamaza nataka kuwa kama nani? Shetani, si ndio? Shetani ndiye ananyamaza. Shetani ndiye ana, lakini Mungu anapiga kelele, oye! Kila mtu aseme oye! Very good. Now, the last activity, the last tutaka kufanya small games tukingojea Tyson atuweke teaching yenye inaendelea. Kwa hivyo Tyson penye hapo natumai anakuja kutuundia, na kama bado anatuundia, nataka tu tunasimama haraka, tunasimama alafu kila mtu anaenda kwa ukuta. Nataka tu space katikati, viti pamoja huko, slowly by slowly, haraka haraka haraka. Haya, side girls, faster. Hii balloon moja hii, nataka wadogo wawili, boy na girl. Nataka utakuja, move them. Unamsukuma ukalie ifanye nini? Ipasuke. Na wengine tunashia tukisema Jesus, Jesus, sawa? Aya, kuja huku, kuja huku. Come, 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 come. Kuja huku, come. Come, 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 come. Jesus, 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 Jesus. Very good. Nani amepasua? Nani amepasua? Nani amepasua? Nani amepasua? Okay, very good. Now, the next activity. The next activity ndio hii. I want two chairs. Two chairs and a boy. Not, I want the small ones wenye wako grade 1 ama tu wakuje. Wewe umeenda. Tumeelewana? Alafu tukistop unapita chini ya kiti. Tukistop unapita chini ya, tumeelewana? Wewe na mtu wako. Na wewe usaidie mtu wako. Uhakikishe mtu wako ame. Aya, tumeelewana? Nikisema stop, unahakikisha unapita chini ya wapi? Kiti. Unapita chini ya kiti kama sijasema stop. Usipite chini ya kiti kama sijasema nini? Nyinyi mnakimbia mkizunguka hivi. Na girls nao mnakimbia ukizunguka hivyo. Jesus, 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 Jesus. Can you sing? Jesus, Jesus, Jesus. Stop. Stop. Nani ameshinda? Nani ameshinda? Haya, hao wameshinda wawili. Wengine wadogo wako wapi? Haya, wengine? Haya, pigia wenzako makofi. Jesus, Jesus, Jesus. Stop. Wamepita kweli? Wamepita, si ndio? Stop. Very good. Very rule number 1, kiti nimekutoa marks. Rule number 2, ukisimama pale pamoja umezuba na kutoa marks. Rule number 3, ukikimbia unashika kiti kitingika tingika, no marks. Rule number 4, no fighting on the chair. Kama mwenzako ametangulia, you step aside. Are we together? Two boys, two girls. Come here. Two boys, two girls. Haya, wengine kaa kwa kile, songa kwa kando. Kidogo. Two round the chairs. When I say stop, you sit on the chair.
You sit on there. I want two more girls, two more boys. Boys. Jesus, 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 Jesus. Faster, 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 faster. Faster, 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 faster. Faster, faster. Stop. Haya.
Hiyo inaonyesha hivi, ufalme wa Mungu ni kupigania. Ufalme wa Mungu ni kufanya nini? Wenye wanapigania wakitafuta kwa bidii watapata, lakini wewe ukikaa tu unangoja. Hiyo yenye unasema enda huku, enda huku, mama anakuambia enda kanisa, omba, enda kanisa, soma Bible, anakuelekeza kwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo wewe ukikaa tu hivi utapata kweli? Si umeona vile amefanya bidii mpaka amepata nini? Kiti. Ako na shida kweli? Shida zimeisha za kutafuta, shida za kukimbia huku na huku zimeisha. Ingine nyama, ingine pilau, ingine kuku, ingine. Ukiwa maisha ya starehe, wewe unakaa aje? Hebu mtu aniambie, ukiwa starehe unakaa aje? Eh? Unatembea kwa mguu? Unafanya nini? Unavaa suti kwa maisha. Na ukikaa hapa hakuna kusimama tena. Na hakuna kuongea. Hakuna kufanya nini? Songa nyuma, usonge karibu na TV, songa nyuma. Songa nyuma. Alafu wale wakubwa tutaweka viti hapo. Ukifinya mtoto, mimi na wewe. Sijasema wenye wako huko na watoto. Songa huko. Sasa kula kitu chako. Baba wa Jesus, pia mama Jesus alikuwa na dadi na mami. Tuone alifanya kazi gani. Hello? Haki kufikia saa hii. Bible, Bible, Bible. Genesis, Exodus, Leviticus, Walter. Eh? Ah, mimi nadhani Walter ni Bible. Ah, Bible, Bible, Bible. Bible, Bible, Bible. Bible, Bible, Bible. Kitabu gani? Everybody. Ah. Si God aliunda hii chair. Ah, God hakuunda hii chair. Aliunda nini? Aliunda meza. Eh. Aliunda doli. Aliunda nini bana? Nitoboe chini kabisa. Siwezi mpata. Ukweli. Sasa mnamaanisha juu ni heaven. Kwa hivyo ukienda juu utafikia nani? Mungu. Na ukienda chini utafikia shetani. Wengine wako hapo wanasema hawezi pata Mungu, hawezi pata shetani, walipotea na Fanta. Si ndio? Walipotea na nini? Ni ukweli, hatuwezi pata. Walienda msituni. Baba, walienda msituni kufanya nini huko sasa? Oh, walienda msituni wakakulwa na lion. Hiyo amesema God walienda msituni wakakulwa na lion. Mwingine huyu God anapatikana wapi? Oh, huko juu. Hapa chini. Oh, ako na mimi. Penye niko hapa hapo. Hata nikienda huko hapo na penye wewe huko. Eh? Ako wapi? Na penye umekaa hapo. Hata labda mmekalia God. Si unaona sasa mmekalia God. Si umesema umekanyaga God. Woi, aki Mungu analia. Si unaona sasa Mungu analia? Eh? Oh, ati God akilia mvua inanyesha. Oh. Tuseme sasa wakati mvua na sasa Oh, mvua ikikuja God anaoga. Mwingine amesema mvua ikikuja Mungu ananyesha. Ati manyunyu ikikua Mungu anaosha mguu. Na mwingine